Nataka niwaeleze wale ndugu zetu Wakenya hawawezi kupigia kura kigaragozi. Wakenya hawawezi kupigia kura puppet ya mtu yeyote. Wakenya hawawezi kupigia kura kibaraka ya mtu yeyote. Wakenya hawa wamechanuka, watapiga kura mahali ambapo wanajua maslahi yao iko na mpango. Mimi nataka nikueleze mtu wa Mombasa na wa Pwani, tarehe 9 mwezi wa 8, usipige kura kiholela, usipige kura bila ya kujua na kuuliza kwa unyenyekevu. Upige kura mahali kuna mpango ya mtoto wako apate ajira. Upige kura mahali biashara yako itapata pesa, wewe upanue biashara yako, tufukuze umaskini mashinani. Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na upige kura mahali ambapo utapata bima ya afya, wewe uweze kulipa gharama ya hospitali bila ya kuuza mali yako, lakini kupitia kwa bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mombasa, wale wako Nairobi kwa mahoteli ama kwa maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Mtaamua mwaka huu tutaunda serikali inaelewa lugha ya mahasla. Tutaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Hebu nione wala wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Tuko pamoja? Uchumi tumekuwa tukiipanga model inaitwa trickle down. Inaanza kule juu, inafaidi watu wachache, alafu hawa watu wachache wakuja wasaidie wengine huku chini. Wale waliofaidika kule juu wamekuwa na kiburi na madharau, hawajafika huku chini. Mnataka tuendelee na kupanga kutoka juu ama tupindue tuanze na huku chini safari hii? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe? Mnasema tupindue? Tuanze na huku chini. Ndio tupange ajira ya vijana hawa kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini kwanza, na tupange kilimo hapa chini kwanza. Tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom, bottom, bottom.